Bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini Bwana, bado nina imani na wewe Bwana wangu, oh, bado ninakuamini Bwana, bado nina imani nawe Bwana, ye bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado Bwana, Bwana ninakuamini wewe, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini. Bado wewe Bwana ninakuamini mwanao, ninakuamini wewe Jehova ile, bado ninakuamini Baba uliye mtakatifu, bado ninakuamini mfalme wa falme, bado ninakuamini wewe Jehova ile, bado nitakuamini na tazidi kukuamini mfalme, kwa kuwa wewe Mungu umekuwa mwema sana, kwa kuwa wewe Jehova umekuwa mwaminifu sana. Ninasema saa hii, nikisema bado ninakuamini wewe mfalme, bado nina imani na wewe Bwana, bado nina imani na wewe Jehova ile, bado nina imani na wewe Mungu uliye mtakatifu, bado nina imani na wewe Jehova Shama. Katikati ya magumu bado ninakuamini wewe Bwana, katikati ya shida bado nakuamini wewe mfalme, katikati ya changamoto bado nakuamini wewe Bwana, katikati ya mazito bado nakuamini wewe mfalme. Ninakuamini wewe Jehova ile uliye mwaminifu, ninakuamini wewe Baba uliye mwema, ninakuamini wewe Jehova ile uliye mkuu. Nina imani na wewe Bwana, na imani na wewe mfalme, nina imani na wewe Jehova ile, nina imani na wewe Baba uliye mtakatifu. Tazama saa hii Bwana, tunanyenyekea mbele zako, nanyenyekea mbele zako e Bwana Mungu wa rehema, nanyenyekea mbele zako Jehova ile, Mungu wa enzi uketie mahali pa juu. Ninakualika wewe mfalme wa falme, wewe Mungu wa huruma, Mungu wa rehema. Ninasogea mbele zako e Baba, ninasogea mbele zako e Jehova, ninasogea mbele zako mtakatifu, ninasogea mbele zako e Bwana uliye mkuu, ninasogea mbele zako mfalme wa falme, ninasogea mbele zako Baba, wewe Mungu ketie mahali pa juu tena palipoinuka e mfalme. Ninanyenyekea Bwana katika kiti chako cha rehema, nikiomba rehema zako e Bwana, Na damu yako Bwana inene mema Mfalme, na damu yako inene mema Jehova ile, na damu yako Baba inene mema Mfalme wa falme, damu yako ya thamani inene mema Jehova katika maisha ya watu wako e Bwana, katika maisha wa Tanzania e Bwana, katika maisha ya mama yule e Bwana, katika maisha ya baba yule e Bwana. Hiyo damu yako Bwana ikanene mema, hiyo damu yako Baba ikanene mema, hiyo damu yako Bwana ikanene mema, hiyo damu yako Baba ikanene mema, Mfalme wa falme. Tazama saa na wakati huu e Bwana, tunasogea mbele zako wanao e Mfalme, wewe ambaye Bwana umetupa kibali na neema ya kuweza kusikia maneno yako e Bwana. Ninasogea mbele zako e Mfalme wa falme, ninasogea mbele zako Jehova ile, ninasogea mbele zako Bwana uliye mkuu, ninasogea mbele zako Baba uliye mwaminifu, ninasogea mbele zako Baba nikiomba Roho Mtakatifu wewe utuongoze, utuongoze wewe Roho wa kweli, utuongoze wewe Roho wa kweli. Tunahitaji kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu, tunahitaji kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu, tunahitaji kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu. Ukatuongoze saa na wakati huu e Bwana, ukatuongoze saa na wakati huu Mfalme, kupitia uweza wako na nguvu zako Baba, kupitia uweza wako na nguvu zako Mfalme. Nahitaji mwongozo wako Roho Mtakatifu, nahitaji mwongozo wako Roho Mtakatifu, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako Mtakatifu. Nikiamini Bwana hakika imekuwa. Asante Jehova ile kwa uaminifu wako. Ninakushukuru Jehova ile kupitia jina lako lipitalo majina yote, e Mfalme wa falme. Mungu mkuu, ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Jehova ile, ninakutukuza Jehova Shama. Ninasema asante e Bwana kwa uweza wako na nguvu zako. Ninakushukuru mwamba vyote. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Sifa na utukufu ni kwako e Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Jehova ile. Ninakushukuru mwamba vyote kwa kuwa umesikia. Tazama nakiweka kipindi hiki mikononi mwako, nikiomba neema yako Bwana kwa kila mmoja ambaye umempa kibali na nafasi ya kusogea na kusikia neno hili kwa sehemu yote alipo, haijalishi yuko Tanzania, haijalishi yuko nje ya Tanzania. Baba, ninaomba kutane naye huko aliko, kutana naye Mfalme wa falme, kwa uweza wa jina lako takatifu, nikiamini hakika Bwana wewe umefanya na umetenda, kwa jina la Baba na la Mwana Roho yako Mtakatifu, nikiomba na kushukuru, amen. Ukiwa katika uwepo huo huo, ninakukaribisha tena katika kipindi hiki ambacho Bwana ametupa nafasi na kibali kusogea mbele zake na kuweza kujifunza maneno mazuri ya kutoka katika neno lake. Kwa majina yangu ninaitwa CosmasPauloSambai. Kwa wale ambao wanitambui na wanifahamu, nimeokoka na mpenda Yesu. Tuko mahali hapa kuzungumza mambo machache ambao Roho Mtakatifu amenipa kuyaleta kwako leo. Tuna dakika chache, naomba unipe sikio lako wakati na muda huu sasa tunapoenda kusikia ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu ametupa. Tutautazama ujumbe huu kulingana na Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Ninaomba uwe pamoja na mimi kokote uliko, wala usione shaka, bali sikia kile ambacho Bwana anataka kusema na wewe asubuhi ya leo. Anataka kusema na wewe mama, anataka kusema na wewe baba, anataka kusema na wewe kaka, anataka kusema na wewe baba, wewe kijana, binti unayesikia ujumbe huu. Sikia kwa makini, Roho Mtakatifu anakusudi katika maisha yako. Ujumbe wetu ambao tutaenda kutazama unasema ya kwamba badiliko la kweli kwa mwamini. Ni ujumbe ambao tutautazama kwa namna Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Unasema ya kwamba badiliko la kweli kwa mwamini. Sikiliza nikwambie, kwa nini tunajifunza ujumbe huu? Ni kwa sababu moja ambayo leo hii nataka nikwambie. Ni kwa sababu kadha wa kadha ambao leo nataka tuzungumze kama watoto wa Mungu tuliomjua. Sikiliza nikwambie. Ni kweli ninaweza nikawa nazungumza na mtu ambaye ameshamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Ameshamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini vile vile naweza nikazungumza na mtu ambaye yeye bado hajamjua Kristo Yesu anantele hai. Na natamani nikwambie kwamba wewe ambaye unafuatilia ujumbe huu na bado hujamjua Yesu kuwa yeye ndio Mwokozi wako na mkombozi wako, una nafasi kubwa sana ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Una nafasi kubwa sana ya kumwamini Yesu ukaokoka leo hii, kwa sababu nyakati hizi ni za mwisho. Shetani anapambana, anahangaika kuhakikisha anawateka walio wengi ili aweze kwenda nao kule kwenye hukumu ya milele ambayo takaa jehanamu. Lakini nataka nikwambie ya kwamba mwana wa Mungu unamhitaji Yesu Kristo anantele hai, na unahitaji badiliko la kweli. Ninaweza nikasema ya kwamba kuokoka ama kuingia kanisani haina maana ya kwamba utapata badiliko la kweli. Kuokoka au kumjua Yesu Kristo au kumkiri Yesu kwa kinywa chako haitoshi tu kusema ya kwamba basi umepata badiliko la kweli, lakini unaweza ukaokoka na ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini badiliko la kweli ndani yako likawa bado halijatokea. Ndio maana unaweza ukaona leo hii kuna Wakristo ambao wako makanisani, wanaingia makanisani, lakini bado hawajabadilishwa katika mioyo yao. Ni kweli wanajiita wameokoka, lakini bado hawajapata badiliko la kweli. Leo hii niko mahali hapa kuzungumza habari ya badiliko la kweli kwa mwamini. Yes. Niko katika kuzungumza habari ya badiliko la kweli kwa mwamini. Haijalishi wewe umekaa kanisani kwa muda mrefu lakini hujapata badiliko. Haijalishi wewe umekaa kanisani kwa muda mrefu, yamkini muda mwingine ni mtumishi mzuri unatumika, lakini kuna tabia ambazo bado hazijakuacha. Kuna maisha ambayo bado hajabadilika katika maisha yako. Kuna namna fulani unaishi bado, yani maisha yako bado ni kama ya mwanzo, kana kwamba bado hujaokoka. Lakini niko kukuambia leo habari ya badiliko la kweli kwa mwamini. Unapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inawezekana kupata badiliko la kweli ndani yako. Inawezekana kupata badiliko la kweli ndani yako. Na msingi wa somo letu unatoka katika kitabu cha Isaya. Isaya sura 42 mstari wa 9 ule. Isaya sura 42 mstari wa 9. Ninataka kukwambia habari hizi. Ninataka kuambia habari hizi ya kwamba badiliko la kweli linawezekana kutokea kwako. Badiliko la kweli linawezekana kutoka kwako. Ukabadilika kabisa katika tabia ulizokuwa nazo mwanzo, zikabadilika kabisa, ukawa ni mtu mpya. Katika Isaya sura 42 na ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema ya kwamba, lisikie neno la Mungu linasema ya kwamba, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla haijatokea na wapasheni habari zake. Neno la Mungu katika kitabu cha nabii mkubwa Isaya, ile sura ya 42 mstari wa 9 inasema ya kwamba tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, ambapo kabla hajatokea ninawapasha habari zake. Sikiliza nikwambie, yamkini kipindi ambacho bado hujamjua Yesu Kristo anantale hai, au bado hujamkiri Bwana Yesu kuwa Mwokozi wako, ulisikia habari hizi ya kwamba kuna badiliko la kweli, ya kwamba ukiokoka au ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako ya zamani yanafutwa, unafanyika kuwa kiumbe kipya. Ninakwambia ni kweli, ni hakika, ndivyo ilivyo, na mimi naungana na wewe. Lakini sikiliza nikwambie, kuna namna ya kufanya au kuna namna ya kuweza kusimama ili uweze kupata badiliko kihalisia. Yamkini bado ni kweli ulisikia hizo habari, ulisikia, ulipashwa hizo habari ya kuhusu badiliko la kweli ndani yako, ya kwamba ukimkiri Yesu, wewe dada ambaye umekuwa ukisumbuka na kujiuza, ya kwamba Mungu atakubadilisha, utakuwa dada mzuri, utaheshimika katika jamii unayopita. Ni kweli kabisa, na kuhakikishia hizo habari ambazo Ulisikia ndivyo zilivyo, lakini sikiliza nikwambie, yamkini wewe mama ulikuwa unasumbuka na maisha fulani, ulikuwa unasumbuka yamkini na uzao, haujapata kuzaa, hauna mtoto kwa muda mrefu, lakini ukasikia habari ya kwamba ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, hakika utapata uzao. Ni kweli kabisa, hujadanganywa hizo habari, lakini kuna namna na jinsi ya kuishi baada ya kumkiri Yesu Kristo anantele hai, ili uweze kupata badiliko la kweli, ambapo wewe ulikuwa unaitwa tasa na usiitwe tasa tena, ambapo wewe ulikuwa unaitwa kahaba na usiitwe kahaba tena, ambapo ulikuwa unaitwa wewe ni mzinzi na usiitwe mzinzi tena, ulikuwa unaitwa wewe ni mwasherati na usiitwe mwasherati tena, kwa sababu kuna badiliko ambalo limefanyika ndani yako. Kuna badiliko ambalo limefanyika ndani yako.